Kifika mmeo atanishukuru. Maana ningekuacha pale sijui pengine ingekuwaje. Kufunika hata nakashuka. Ndugu yangu huyu mkeo huyu sijui walikuwa wanatoka wapi na bodaboda, yuko spidi, amefika pale bodaboda, unajua ile zimepishana wakapigana pa kupigana, mkeo karuka, ameruka. Bahati nzuri nilikuwa napalilia palilia pale, kwa nikamwona, nikaamua kukimbia blaza, nimejitosa, nimekimbia, nimefika pale nikamchukua, nikaamua nimpitishe nyumbani pale, akabadilisha nguo, nikazima kanga kwa jirani, alafu nikamvesha na boxer yangu ile, ungeiona nguo yake ya ndani, yani ilikuwa ishachaka. Kwa blaza mimi mkeo huyu hapo, alafu zeni akitulia kaa sawa, nitakuja kuchukua boxer yangu, alafu nitamfulia ile nguo yake nitaileta. Tuko pamoja bro. Eh? Nini blaza, mbona sikusomi?
Unaona mimi mtoto mdogo sana.
Asa mtoto mtu.
Usirudi hapa.
Eti wema umekuwa ubaya, ila watu wengine wale.
Nisikilize kwa makini. Huyu ni mwanamke wangu, nimemuoa kwa ndoa. Sijui unanielewa wewe? Sasa sikiliza. Leo namwandikia talaka ili wewe uishi naye vizuri kwa amani kuliko hivi mnavyojiibaiba. Unaona mimi mtoto mdogo sana, umetoka kumfyakanyua huko sasa hivi hii saa 4 za usiku, sijui unamleta hapa amelala hivi.
Huyu kadondoka na bodaboda blaza, mbona unakuwa mbishi? Angekuwa amenani hapo, mwagie maji uone kama tamka. Watu wengine sijui mkoje, yani kabla yani mtu msifie una nini, unaona leta dharau. Nisaidie hata nauli basi nirudi.